Kwenye mitandao ya kijamii zimesambaa sana video zikimuonesha Sarah aliyewahi kuwa kwenye mahusiano, yani alikuwa mke wa msanii Harmonize, akiwa anaingia mahakamani. Video hizo zikiwa na taarifa ambazo zinadai ya kwamba Sarah ameenda mahakamani kwa lengo la kudai talaka, lakini pia mali zake ambazo aliwahi kuchuma na msanii Harmonize. Hiyo ni miongoni mwa taarifa ambayo imepata sana nafasi siku ya leo mitandaoni. Japo yeye Sarah wala Harmonize hakuna aliyeshare chochote kuhusiana na hicho wala kuzungumza, lakini tumempigia simu mwanasheria kutufafanulia zaidi kuhusiana na ishu za talaka pamoja na wachumba ama wapenzi au wanandoa kudaiana mali pindi ambapo wanakuwa wameachana. Sheria huwa inasemaje? Kuna kama ni kweli Sarah atakuwa amefanya hivyo, atakuwa na haki ipi kwenye lile ambalo tumekuwa tukilishuhudia huko mitandaoni?
Kwa majina naitwa Wakili Hamza Jabir kutoka Aves Legal. Niseme tu kwamba ikitokea wanandoa ambao wamefunga ndoa aidha kwa mkuu wa wilaya, kwa shehe au kanisani, na ndoa yao ikatambulika kisheria, hawa watu ikatokea wamechuma mali wote kwa pamoja, maana yake ni kwamba ikitokea watu hao wameachana, maana yake ni kwamba watu hawa baada ya kuachana wanatakiwa wagawane zile mali ambazo wamechuma wakiwa ndani ya ndoa, lakini ugawanaji wake inategemea na mtu amechangia kiwango gani cha uchangiaji. Mtu ambaye ana vielelezo evidence, wakati ana contribute kwenye jambo fulani, ina maana ataonyesha mahakamani wakati ameomba ile petition ya kudivorce. Na hii inatokana na sheria ile ya ndoa ile ya mwaka 1971, ndio iko hivyo inasema. Sasa kama mtu hajachangia kitu chochote au mali imepatikana kabla hamjaingia kwenye ndoa, maanake mali hiyo sio sehemu ya ndoa. Lakini niendelee tu zaidi kwamba inaweza ikatokea kwamba mwanamke akachuma mali ndani ya ndoa, lakini mali hiyo yake mwenyewe, maanake ni kwamba haihesabiwi kama ni matrimonial property, inategemea na mazingira. Sasa ikitokea hizi ambazo zipo ndani ya ndoa, mmechuma kwa pamoja, maanake ni kwamba baada ya divorce inatakiwa mali hizi zigawiwe kwa hao watu wawili ambao ni husband and wife.
Okay.
Hiyo ndio sheria inataka namna hiyo, baada tu ya watu kutalifiana, yani baada ya kupata talaka. Na haya yote, kila pande zote mbili, kila mtu anatakiwa alete ushahidi wa kuonyesha kwamba mali hii na mimi nilichangia kwa namna moja au nyingine, anakuwa sehemu ya mgao katika mali hiyo.
Kwa hiyo cha kwanza ambacho kinatakiwa kutangulia ni talaka.
Unavyoenda kuomba talaka, wanavyoomba talaka kwenye ile petition ndio mule mule unapeleka na maombi ya kuonyesha ni jinsi gani hivyo vitu vigawiwe. Sasa mahakama nayo inaangalia baada ya kupeleka maombi yako, na wao wanatumia wisdom yao, wanafanya reasoning ili kuweza kuona kwamba je, huyu mtu amechangia kwa kiasi gani. Na mahakama baada ya kufanya assessment inatoa haki kwa pande zote mbili kwamba kutokana na uchangiaji wako huu unastahili hiki, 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 hiki na hiki. Lakini kwenye ile petition ya ndoa ya kuachana ndipo unapeleka maombi ya kuonyesha ni jinsi gani unataka vitu vigawanywe. Lakini niende mbali zaidi niseme tu kwamba ikitokea mtu anataka kuachana, kutarikiana watu wawili, na ikatokea mtu amepeleka maombi mahakamani ya kutaka kutarikiana, lakini katika maombi yake kuna vitu unahisi upande wa pili kwamba hajavitaja.
Ndio.
Maybe kuna nyumba ambayo hajaitaja mule ndani, maybe kuna magari ambayo hajaitaja mule ndani. Wewe kama unafahamu na yeye ndio amepeleka hiyo petition ya divorce, wewe kisheria unatakiwa upeleke vithibitisho ya kuonyesha kwamba huyu mwenzangu kuna vitu hajavitaja hapa. Maanake ni kwamba anataka kufanyaje? Kuvichukua yeye peke yake bila kumtambulisha mahakama. Unatakiwa uipelekee mahakama taarifa kwamba mwenzangu ana baadhi ya vifaa au baadhi ya vitu hajafanyaje, hajaviwakilisha mahakamani hapa, na ulete vielelezo. Maana yake ni kwamba vile vitu vitajumlishwa katika hii petition, then katika kugawanywa na wewe utakuwa mnufaika. Usipofanya hivyo, na vile vitu kama havijakuja mahakamani na hujavitaja mahakamani, lakini vipo unavyofahamu, basi mwenzio amekuzidi ujanja, vile vitu vinakuwa vya kwake.
Sawa. Kwenye kama itatokea labda vitu walipeana kwenye hali ya uchumba kabla ya kuingia kwenye ndoa, alafu ndio ndoa ikafuata, bado kutakuwa kuna haki ya mtu kudai vile vitu ambavyo alivitoa?
Yes. Itokea mtu alikupa zawadi, gift, ile gift alikupa kwa interest au alikupa kwa mwelekeo kwamba kuna marriage inaenda kutokea, na ikitokea hujamuoa, maana yake nini? Vile vitu lazima virudishwe, kwa sababu alikupa tu, alikuwa ana expectation ya kitu fulani kutoka kwako, lakini kwa kuwa hujafanya hivyo na alikupa zawadi, ana uwezo wa kuclaim zile gift zirudishwe, na sheria iko wazi tu.
Do. Sawa, una lolote kuhusiana na haya mambo ya ndoa, mambo ya kupeana zawadi, vitu kwa watu mbalimbali, hasa ambao hawajui sheria inasema nini pale Wanapotokea wameachana na mwingine anataka vitu vyake?
Cha msingi tu wa Tanzania, especially akina dada, kwa upande wao, na mara nyingi wao ndio wako wanaathirika sana. Nitumie fursa hii tu kuwaambia kwamba kina dada, ikitokea una mume, ikitokea umeolewa, ikitokea mna mali, ikitokea mna chuma kwa pamoja, ikitokea kuna mchango wote umeutoa, basi uwe makini sana na kutunza vielelezo, ili kesho ikitokea bahati mbaya uweze kutoa kama evidence ya kusema kwamba na wewe ulichangia. Lakini maneno maneno tu ambayo ya kawaida ambayo hayana vielelezo kidogo yatakuwa yanaleta changamoto. Lakini niseme tu kwamba ikitokea kuna tukio kama hiki na mwenzio hajataja vitu baadhi, nafikiri uwe sharp kuweza kuvitaja vitu ambavyo hajavitaja ili na wewe unufaike na vitu hivi. Inatokea mara nyingi changamoto kwamba mtu anapeleka petition ya divorce, akishapeleka kuna vitu vingine anaviacha, haviweki kwenye yale maombi yake. Maana yake ni kwamba anatumia ujanja ili aweze kumzidi keti mwenzi. Sasa ni umakini unatakiwa uwepo ili iweze kuwa fair na wewe uweze kunufaika na vile vitu ambavyo mmechuma kwa pamoja. Na vitu mlivyochuma kwa pamoja vinakuwa shared kwa watu wote kwa sababu mlichuma kwa pamoja wakati mpo ndani ya ndoa. Nafikiri hii ndio kitu muhimu nisisitize kwa ndugu zetu, especially watoto wa kike, kwa sababu ndio mara nyingi wao wako affected kuliko watoto wa kiume.